Tukisalia kwenye mafuriko, ni kuwa watu wasiopungua 30 wameaga dunia katika kipindi cha saa 24 zilizopita kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika sehemu nyingi hapa nchini. Kulingana na takwimu za hivi punde, jumla ya watu 194 wamepoteza maisha kutokana na mafuriko, na idara ya utabiri wa hali ya hewa inaonyesha kuwa mvua hiyo itaendelea kunyesha kwa siku chache zijazo.
Huku kaunti 23 hapa nchini zikiendelea kupokea mvua kubwa, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amesema zaidi ya watu 190 wamepoteza maisha, wengine wengi kuachwa bila makao na mali ya dhamani isiyojulikana kuharibiwa na mafuriko.
Sasa wale wamepoteza maisha ni Wakenya 194, 194 lives have been lost sababu ya mafuriko haya.
Wamalwa hata hivyo amesema serikali imeimarisha mipango ya kudhibiti hali hiyo, lakini akawahimiza wale wanaoishi katika maeneo yanayokabiliwa na hatari ya kukumbwa na mafuriko au maporomoko ya ardhi kuhamia maeneo salama.
Reservoir of Masinga, as per this morning, we've reached historical figure of 1057.86 above the sea level. Maximum reservoir is 1056.5, so you can see it's above.
Sikiza maelekezo umepewa na serikali kuu, serikali za kaunti, ma county commissioners wetu na wataalam, uweze kuhamia sehemu zilizo salama.
Hayo yamejiri huku waziri wa usalama wa taifa Fred Matiang'i akisema shughuli ya kuwahamisha watu wanaoishi katika maeneo yanayokabiliwa na tishio la kukumbwa mafuriko tayari imeanza.
We are not waiting for people to be swept downstream. We are moving some people using public resources, moving some people away from danger. And that level of alert will remain raised for the next week or two until we are satisfied that we are away from danger.
Waziri wa maji Sicily Kariuki naye amesema sehemu kadhaa hapa nchini zinakumbwa na uhaba maji licha ya mvua kubwa inayonyesha katika sehemu nyingi hapa nchini.
In the last 5 days, we have seen water scarcity, particularly into Nairobi via Ng'ethu. That is where we transmit water coming into particularly Nairobi City. We have had similar effects in Nyeri, water shortages in Nyeri town. We have similar shortages reported in Kisumu, but also in Nakuru, because the infrastructure to deliver water has also been washed away.
Kariuki amesema mafuriko yameharibu ekari 8,000 za mashamba ya mpunga katika eneo la Nyando. Kwa upande wake, waziri wa habari na mawasiliano Joe Mucheru amesema serikali tayari imeanza kusambaza pesa kwa familia zilizoathirika.
They use. At the moment, they are given mosquito nets, they are given food and many other things. But if we give them cash, then they have more of an opportunity to decide for themselves how much they want to spend on what.
Jackie Wambiru, Darubini ya Channel 1.